Yatima na gereza la kutisha. Naam, karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu yenye kusisimua inayokwenda kwa jina la Yatima na Gereza la Kutisha. Simulizi ambayo inamwelezea kijana Norman ambaye baada ya kumpoteza baba yake mzazi, maisha ya kijana huyo yalibadilika kwa ghafla. Upendo aliyoutarajia kutoka kwa mama yake wa kambo uligeuka kuwa mateso, dharau na chuki zisizo na mwisho. Kila siku alibeba maumivu moyoni, akiamini kwamba ipo siku haki ingemwangazia. Lakini hakuwahi kufikiria kwamba njama zilizokuwa zikisukwa dhidi yake zingemfikisha mahali pa kutisha zaidi kuliko alivyowahi kuota. Karibu na hii ni sehemu ya tatu ya simulizi hii. Norman anaendelea kutusimulia.
Du, ankole, wewe acha tu. Jana usiku nakwambia nimemuona Anko Farihani akiingia chumbani kwa mama. Huwezi amini walichokuwa wanakifanya na kukizungumza. Norman aliongea maneno ambayo alimfanya mlinzi yule apate wasiwasi na kuangaza huko na kule. Hiyo kawaida tu Norman. Vipi lakini shuleni nani alikupeleka? Wewe si ulisema mama yako hataki? Bwana Olenashi baada ya kuona Norman analeta mada za uchonganishi, ilibidi abadili mada kiujanja. Shuleni alinipeleka baba yake Victor, yule rafiki yake na baba, japo naye kasema awamu ijayo hata nilipia tena ada. Norman alijibu majibu ambayo yalionyesha kumshtua yule mlinzi kwa mara nyingine. He, unataka uniambie yule bwana mweusi anayekujaga na kigari cha blue hapa ndo alikupeleka wewe shuleni? Mlinzi yule jicho lilikuwa limemtoka, ilibidi aulize kwa mshangao. Ndiyo, ndo yeye. Norman alijibu. Du, sasa Norman, sikiliza nikwambie kitu. Ukitaka uishi kwa amani hapa nyumbani, wewe acha kumfuatilia mama yako na kila unachokiona ibaki siri yako. Pia masuala ya shule achana nayo kabisa. Hayo yalikuwa ni maneno ya mlinzi yule ambayo yalifanya Norman aamini kwamba mlinzi yule na mama yake basi wote lao ni moja, kutaka yeye asisome. Norman aliondoka bila kumjibu yule mlinzi neno lolote. Kadri siku zilivyozidi kusogea, Norman alijikuta anaona utofauti wa pale nyumbani. Yaani mama yake alikuwa anampuuzia na kutomjali tena. Ilikuwa ni wikendi tulivu kabisa, huku pale nyumbani akiwepo Samiri na Norman tu. Siku hiyo Norman alikuwa anapitia madaftari ya mdogo wake ambaye alikuwa akaingia darasa la sita. Norman akiwa anaangalia madaftari na baadhi ya mitihani ya majaribio ya Samiri, alishangaa jina ambalo Samiri kaandika kwenye zile daftari na ile mitihani. Jina lilisomeka Samir Farihan Saidi. Jina kwenye madaftari ya Samiri lilisomeka hivyo. Kwanza Norman alimwangalia Samiri mara mbili mbili. Samiri, haya madaftari si ni ya kwako au? Norman alimuuliza Samiri. Ndiyo ya kwangu. Samiri akiwa hana hata wasiwasi alijibu. Hili jina umeanza kulitumia lini? Wakati ulikuwa unatumia Samiri Fekon. Nilivyoingia darasa la sita, kipindi hiki ndo nimeanza kutumia. He, kwa hiyo hata mama anajua. Yeye ndo aliyeniambia nitumie hilo jina. He, shuleni kwa hiyo hilo jina ndo wanakuita? Ndiyo, mbona unauliza hivyo, kuna ubaya? Samiri aliuliza. Norman hakujibu chochote, aliendelea kushangaa. Muda ule ule Norman akiwa ameduana madaftari mkononi, mara mama yake akiwa akaambatana na bwana Farihani waliingia. Mama, mbona Samiri kabadili majina? Kwani kuna nini? Norman alimdaka mama na swali juu kwa juu. We mpuzi nini? Swali gani sasa hilo unaliuliza? Sikiliza Norman, sitaki tena kuulizwa maswali ya kipuzi, la sivyo nitakuwasha makofi. Baada ya Norman kuuliza, alijibiwa kwa ukali mno na mama yake, na hiyo ilifanya afunge mdomo wake. Siku zilizidi kusogea, kipindi cha kwenda shuleni kilipofika, Norman alishindwa kwenda kutokana na kukosa pesa. Basi Norman alijikuta ameanza kuwa mtu wa kushinda nyumbani, huku rafiki yake mkubwa akiwa mlinzi. Norman alikuwa anatamani jinsi mdogo wake Samiri anavyopelekwa shule na gari na kwenda na kuchukuliwa na gari. Yaani alikuwa anatamani ile hali, lakini kwa upande wake hiyo fursa alikuwa kanyimwa kabisa. Mama Samiri baada ya kuona ameanza kuwa bize, ilibidi atafute mdada wa kazi kwa ajili ya kumsaidia kazi pale nyumbani. Ila baada ya mdada yule kuanza kazi, Norman alianza kunyimwa chakula pale nyumbani. Alipouliza aliambiwa ni maagizo ya mama yake.
Norman alijaribu kumuuliza mama yake, lakini majibu yake yalikuwa ni makofi mazito mazito. Yaani kijana alikuwa anaona mambo yanabadilika huku akiwa haelewi chanzo ni nini. Norman aliamua kwenda sasa kwa mwanasheria wa familia ile kwa sababu alikuwa anamjua vyema. Na alipofika aliambiwa hivi, kijana, kwenye risiti huku huonekani kama wewe ni mtoto wa Mr. Fekon. Na maelezo yaliyopo ni kwamba Mr. Fekon aliacha mtoto mmoja tu na wewe ni mtoto wa kulelewa na Mr. Fekon tu. Kwa hiyo pale nyumbani huna haki yoyote. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwanasheria ambayo yaliifanya Norman mdomo uwe mzito kutamka neno lolote. Hapo ndipo alipoelewa kwamba ule wasifu wa marehemu baba yake ulikuwa haujakosewa bali ilikuwa ni vile vile. Norman aliondoka kwenye ofisi ya mwanasheria huyo kichwa kikiwa chini. Yaani kulia alikuwa anashindwa, hata kucheka anashindwa. Mbona watu walikuwa wanasema nafanana na baba sana? Inakuwaje sasa mimi nisiwe mwanae? Mbona mapicha picha haya? Norman alikuwa anajiuliza maswali ambapo mtu wa kumjibu hakuonekana zaidi zaidi. Majibu ya swali lake alikuwa nayo mama yake. Norman siku hiyo alirudi nyumbani akiwa amevurugwa haswa. Yaani moja ilikuwa haisomi wala mbili. Bahati nzuri alivyofika nyumbani tu alikuta mama yake naye ndo kafika. Mama, hebu naomba niambie ukweli. Nimeenda kwa mwanasheria kaniambia mimi sio mtoto wa Mr. Fekon. Naomba uthibitishe hilo kwa sababu wewe ndo uliyenizaa na unamjua baba yangu. Baada ya Norman kufika nyumbani hakutaka kupindisha maneno tena, aliuliza moja kwa moja. Kwanza baada ya swali hilo, Mama Samiri alipiga makofi huku akiwa anacheka. Yes, kumbe Norman una akili eh? Naona sasa ushakuwa mjanja, kama umejua ukweli basi vizuri. Ni kweli wewe sio mtoto wa Mr. Fekon. Kuanzia leo hilo likukae kichwani. Kwa hiyo kama ulikuwa na wazo lolote kuhusu hizi mali, wewe sahau, kwa sababu kila kitu ni mali ya Samiri. Hayo yalikuwa ni maneno mazito ya Mama Samiri ambayo yalifanya kijana Norman mwili mzima ubaki ukitetemeka. Norman alitoka ndani kwa hasira na kwenda kukaa kwenye bustani huku akiwa analia mno. Alikumbuka jinsi ambavyo walikuwa wanapendana na baba yake. Aliona haiwezi kuwa kweli kwamba yule Mr. Fekon sio baba yake. Yero, hey, kijana vipi? Mbona unalia, kulikoni? Norman akiwa anaendelea kumwaga chozi, mara mlinzi wa getini alifika pale na kumuuliza, I say, mimi hata sielewi yani. Naambiwa eti mimi sio mtoto wa Mr. Fekon. Mwanasheria kaniambia, hata mama naye kathibitisha hivyo hivyo. Yaani Uncle Nashi, hapa mimi sielewi kitu kabisa. Norman alikuwa analia kama haji kulia tena hivi. Norman, naomba nisikilize kwa mara ya mwisho. Ili uishi kwa amani na bila hatari yoyote, acha kuchokonoa mambo. Wewe kubaliana na kila kitu halafu tulia kama hujui kitu. Ukianza kupeleleza sijui hiki kimekaa hivi, hiki vile, nikwambie tu utakufa unajiona. Mlinzi yule ambaye alikuwa kadumu pale nyumbani kwa kina Norman zaidi ya miaka 15 aliongea maneno ambayo yalifanya Norman amwangalie sana. Uncle Nashi, mimi sikubali. Lazima nijue ukweli wote. Naenda kumuuliza baba yake na Victor. Lazima yeye atakuwa anajua kila kitu kwa sababu yeye ndo alikuwa rafiki mkubwa wa baba. Norman alikuwa hataki kuelewa maneno ya mlinzi. Basi bwana Olenashi hakuongeza jambo lolote, alimsikitikia tu kijana Norman. Norman alitoka pale nyumbani mpaka nyumbani kwa kina Victor, ambapo baba yake na Victor ndo alikuwa rafiki yake na baba yake. Na kweli Norman alimkuta mheshimiwa huyo akiwa yupo pale nyumbani. Uff, Norman kijana wangu, huenda ni kweli au sio kweli, mimi siwezi kusema lolote. Unajua ukweli wa baba halali wa mtoto siku zote anayojua ni mama. Hayo yalikuwa ni majibu ambayo Norman alipewa na baba Victor. Norman baada ya kuona majibu ya bwana huyo hayaeleweki, aliamua kurudi nyumbani huku akiwa mnyonge mno. Maisha yaliendelea huku Norman maisha yake yakiwa magumu mno pale nyumbani, maana ilimlazimu aende mtaani akatafute chochote kitu halafu ndo ale. Ila hali hiyo ilikuwa inafanya mama yake ampige sana. Norman, nishakwambia kazi unazoenda kufanya huko mitaani unatudhalilisha, sawa eh? Ukirudia kwenda tena basi humu ndani usirudi, na kama unataka hela ya kula basi kuanzia leo usafi wote wa mazingira ya nje Utakuwa unafanya wewe, na wale wafanya usafi ambao huwaga wanakuja kila Jumatano na Jumamosi wasije tena. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mama Samili baada ya kuona Norman haachi kwenda mtaani kwenda kufanya vibarua. Kuanzia siku hiyo Norman aligeuka kuwa mfanyakazi wa pale nyumbani. Yaani kazi zote zinazohusu mazingira ya nje kama kumwagilia maua, kupalilia na kuyatunza zilikuwa ni za kwake. Norman pale nyumbani hakuishi kama mwanafamilia tena, bali aliishi kama mfanyakazi. Yaani maisha yaligeuka miguu juu ndani ya muda mfupi tu. Rafiki mkubwa wa Norman alibaki ni Bwana Olenashi ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni getini. Maisha yalizidi kusogea, hatimaye mwaka mzima ulikatika, Norman akiwa kazoea mazingira ya kuwa kama mfanyakazi. Siku hiyo ilikuwa ni sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto Samili pale nyumbani. Kwa hiyo Mama Samili alikuwa kaalika watu wageni mbalimbali, ambapo wengine walikuwa ni marafiki zake, wengine marafiki wa marehemu mume wake. Baadhi ya watu waliofika pale nyumbani walishangaa sana hali waliomuona nayo kijana Norman pale nyumbani. Yaani alikuwa akachakaa haswa. Basi kuna mama ambaye alikuwa rafiki mkubwa na mtu wa karibu na Mr. Fekon. Ilibidi amuite na kumuuliza Norman kuhusu hali yake. Hapo kijana Norman hakutaka kuvunga, alitoboa kila kitu mpaka maisha anayoishi pale nyumbani. Mama yule alikuwa ni wale wamama wasioona haya wala kusubiri, na walikuwa ni wale wamama wa michambo haswa. Baada ya kusikia maelezo ya Norman, mama yule aliyabeba kama yalivyo. Sherehe zile zilinoga kweli pale nyumbani na watu walifurahi kweli kweli. Ila katikati ya sherehe, mama yule ambaye alikuwa anafahamiana vyema na Mr. Fekon alianzisha timbwili. Mama Samil, hebu tunaomba tupe maelezo vizuri kuhusu Norman. Nimemuona mtoto kule nje anatumikishwa kazi. Halafu nimemuuliza anasema eti ulimwambia sio mtoto wa Mr. Fekon. Hebu toa maelezo, wewe una ujasiri upi wa kumtenga mtoto tena ambaye ndo alikuwa kipenzi cha baba yake, na mtoto anafanana kopi na Mr. Fekon. Leo hii unataka udanganye watu yule sio mtoto wa Mr. Fekon. Hivi mama, zimo kweli? Ile sherehe siku hiyo ni kama iliingia mdudu hivi. Yaani mama yule alikuwa anabwatuka haswa. Baada ya maneno hayo, watu wote ambao walikuwa wanamjua Mr. Fekon walistuka na kuanza kushangaa. Ah, masiala haya. Wakati tunajua ile ndo chata ya Fekon iliyobaki. Uf, wanawake hatuna aibu. Hivi unaanzaje kukataa mtoto kama yule kwamba sio wa Mr. Fekon? Basi maneno yalianza kuwatoka watu mle ndani. Muda huo mama yule ambaye alikuwa anaitwa Madam Helena alienda kumuita Norman pale nje, na alitoka kamshika mkono. Jamani, hebu oneni wenyewe. Hivi kwa mtu mzima yoyote unaweza ukamwambia huyu sio mtoto wa Mr. Fekon? Anaweza kukubali kweli? Ha, mama wewe, ukikataa huyu sio mtoto wa Mr. Fekon, mimi nipo tayari hata mifupa ya rafiki yangu ikafukuliwe ili vipimo vije vifanyike. Au kuna ajenda za asili unaficha? Madamu yule alikuwa hataki masiara, yaani maneno yake yalianza kumpatia nguvu kijana Norman. Hapana, labda jamani kutakuwa kutokuelewana kidogo. Mimi sijasema Norman sio mtoto wa Mr. Fekon. Ni maneno tu ambayo kajitungia mwenyewe. Halafu kuhusu kazi, nimempatia tu adhabu baada ya kuona haniheshimu mimi, mama yake. Baada ya mama Samiri kubanwa sana, alijikuta anageuza maneno. Basi baadhi ya watu waliokuja pale walimuasa mama yule asijaribu tena dhambi kama ile. Na siku hiyo sherehe iliisha kinyonge mno. Kuanzia siku hiyo ni kama chuki za wazi sasa kwa kijana Norman zilianza, na vita mpya ilizaliwa kati ya Norman na mama yake. Kwanza Norman pale nyumbani alitimuliwa, yaani hakutakiwa kuonekana tena. Kijana Norman alijikuta anaingia mtaani huku akiwa hajui anaenda kuanzia wapi. Zilipita siku kama mbili, Norman akiwa analala kwenye makaravati, ila tayari Norman alihisi kuandamwa na watu. Siku hiyo ilikuwa ni jioni. Norman alikuwa yupo njiani anatembea huku akiwa kajichokea mno na njaa kubwa inamtia adabu, huku akiwa haelewi hata anakoelekea, akiwa hana hili wala lile, huku anatembea kinyonge. Kuna pikipiki itokea kwa nyuma. Norman aligongwa vibaya mno na ile pikipiki, tena kwa makusudi.
Naam, hiyo ni sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Yatima na Gereza la Kutisha.
Ili kufahamu mengi ambayo yalijiri baada ya hiki ambacho tumekisikia katika sehemu hii, basi usikose kufuatilia sehemu inayofuata. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Yatima na Gereza la Kutisha.